Must do. Changamoto kubwa tulio nayo katika Kenya ni ajira ya vijana wa Kenya. Nyinyi mmepiga makofi hapa na ni mzuri sana, na nataka mrudie. Tuko na mtu anaitwa Teddy Mushiri. Ako wapi Teddy? Huyo jamaa huyo. Eh? Nimeambiwa nipange kazi ya huyo mtu. Eh? Si ndio? Haya, nimeambiwa tena kuna mwingine anaitwa Wagura. Wagura ako wapi? Hayuko leo lakini ako area. Mpigie kura, mpigie makofi huyo Wagura na huyo Teddy. Si hawa ndio nimeambiwa wawili ndio niwapange. Sasa niulize watu ambao hawana kazi kwa Kirinyaga, hebu simameni nione mtu ambaye hana kazi. Haya, ketini. So hapa tuko na Teddy Mushiri wengi na tuko na Wagura wengi, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Hii mpango mnaona tunapanga hii, na nimesema hivi, nimesema mambo matatu. Cha kwanza, na nataka mnipatie amri, nyinyi mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mumesema tuwachane na kukopa. Wale wanasema tuwachane na kukopa, nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi, si namna hiyo? Hatuwezi kuendelea na kukopa, na mimi nataka niwahakikishie, I will not be the president who will take this country into the cliff because of borrowing. Pesa tutatafuta hapa sisi wote. Jambo la pili, mimi nataka niwaulize, si mnasema tupange ajira ya hawa vijana jameni? Si hawa watoto ni watoto wetu? Si hawa vijana tumewasomesha? Wengine wamemaliza university, wengine wamemaliza college, wengine wamemaliza shule, lakini shida yao sio ya kwamba ati ni watu lazy, sio watu ambao hawataki kazi, ni kazi yenyewe haijapangiwa. Na kazi haiwezi kupatikana ati kwa karata ya pata potea, lazima ipangwe. Ndio nimesema tunapanga kazi milioni 1 kwa housing. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa County Aggregation and Industrial Park. Ile kazi ingine tunapanga pale.